Mwenzangu, vipi tena huku? Yaani mpaka nashindwa kushangaa, niko mwezini. Kuna nini tena na wewe umekuja huku tena jamani? Niko mwezini nashangaa, nimekimbizwa na ngumi moja inaitwa NDOIGE. Imenipitisha masayari yote tuliyofundishwa darasani. Nimepitishwa Mars, nimepitishwa Jupiter, nimepitishwa Neptune. Mpaka sasa hivi najiona niko huku. Vipi na wewe mwenzangu huku unatafuta nini sasa ndugu yangu? Huku ni kifo tu. Hii ngumi moja mbaya sana NDOIGE. NDOIGE haifai, NDOIGE inakufuata popote kama satellite. Na ndio maana tuko huku juu kama robot. Tuko juu kama robot. Tumepandishwa na roketi sasa huku juu jamani. Unaijua Apollo wewe? Ndio ile ngumi imenipaisha mpaka kuja huku mwezini. Apollo NDOIGE, NDOIGE ni mbaya sana hii. Nilikuwa siamini habari za NDOIGE, sasa nimejikuta katika sayari zote. Maana nilifumuliwa fumu fumu ya juu, nikajikuta kama nimepandishwa na Apollo, na ndiyo maana unanikuta sasa hivi niko hapa mwezini. Ngumi ya NDOIGE ni mbaya, ngumi ya NDOIGE ni chafu, ngumi ya NDOIGE ni uhakika, inazunguruka kama bolt kwenye center bolt ambayo inakwenda kwenye push lizado, ikapush ikaleta maneno mpaka kunipandisha kwenye nyota zote. Sasa ndugu yangu, hii NDOIGE itabidi tuishitaki, maana ni mbaya sana kwenye matumizi ya kivita, hata matumizi ya ulingoni. Hii NDOIGE ni inaweza ikakuua, inaweza ikakutaabisha. Sasa tuko kwenye mwezi kama tumepandishwa na Apollo mwanawani, tumesha kukufa, haturudi tena duniani. NDOIGE.
Hivi mmesikia yaliyotokea mtaani huko? Hali ya mtaani mbaya sana kabisa. Kuna hii ngumi inaleta maajabu sana. Nimepigiwa simu hapa na Bidi Kitolonto, anasema kwamba ngumi imeonekana mtaani ikiwafuata watu na kuwapiga. Na vijana wawili hata leo asubuhi wamepigwa na hawajaonekana tena, wamepaishwa juu kama Apollo na sikia wamepotelea kwenye mwezi. Inatakiwa tuwe makini sana, maana hii ngumi ni ya wireless. Ikitandika watoto wetu wote wanaweza wakapotelea huko. Hebu tuwe makini, tujue nini cha kufanya, maana mtaa umeharibika kabisa. Nasikia wamepelekwa huko kwenye sayari ya juu, hata wakiwa wakipelekwa hawajarudi kabisa huku chini. Sijui tutawapataje. Hebu kaeni na hali ya tahadhari. Nimeboleka kweli na sina amani na vijana wetu pale mtaani, maana huwa ni wajaribu jaribifu, watauawa.
Mwanangu leo alikuwepo na mtoto mmoja hivi, baba yangu. Walikuwa wametoka wote na wameenda kwa mjini posta na mtoto wa kazi moto. Basi nimesikia na yeye pia kaondoka na hiyo ngumi ya NDOIGE kupanda mezani jamani. Tampata wapi mwanangu tena? Nasikia moyo unaniuma kweli baba. Na mimi mwanangu ni mtundu, alikuwa yamini hiyo ngumi NDOIGE, wakasema ende kuijaribu. Oh, ndo yeye baba kumpelekwa mawinguni huko. Sasa itabidi tuwasiliane na jeshi la Marekani ili waweze kuja kuwachukua. Uyelewi mwanangu, nitaenda kusema nini huko Moshi Kibosho? Amechukuliwa na yeye ni mkorofi kabisa, amepelekwa kama Apollo. Oi.